Ko bado imeendelea kuwa kizungumkuti mpaka hivi sasa kwamba dabi inachezwa ama dabi haichezwi. Young Africans wao baada ya kikao na bodi ya ligi, hatimaye taarifa kwa umma imetoka, taarifa ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria ni kujua hatima ya dabi ya Kariakoo. TFF na bodi ya ligi TFF pamoja na Young Africans wao wamekaa kikao leo hii na hatimaye taarifa imetoka. Dosa, upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko vizuri, niko sawa sawa. Sanga TV, Ngwale TV, karibuni sana kwa Dossa. Dossa Traore.
Dosa?
Traore.
Jina la Traore lilikuwa linanitoka kweli kweli yani.
Wewe ulitaki? Ulitaki kwa sababu zako. Mimi najua timu yako ni timu gani na ndio maana ile jina ulitaki. Lakini hayo hayana maana. Twende kwenye uhalisia, unasemaje?
Maana tuliketi mimi na wewe pamoja kusubiria taarifa ya bodi ya ligi pamoja na Young Africans, kikao ambacho kimefanyika leo hii. Hatima kubwa ilikuwa ni dabi ya Kariakoo. Taarifa kwa umma baada ya kikao kumalizika, Young Africans tumeiona mimi na wewe. Taarifa tumeisoma. Wewe unasemaje Dossa Traore? Baada ya kuisoma.
Taarifa tumeisoma. Matakwa ya klabu ya Yanga tumeyaona. Tukimaanisha barua. Tumeyaona. Unataka kusemaje? Tumeona. Na moja ya jambo lao wamesema wachezi mpaka matakwa yao yasikilizwe. Ndugu zangu wanahabari, mamlaka ya mpira nchi hii yako chini ya TFF. Usimamizi wa mpira nchi hii uko chini ya bodi ya ligi. Wao ndio wenye mamlaka na wao ndio wanapaswa kutoa maamuzi. Ni aibu mamlaka kupangiwa.
Ni aibu?
Mamlaka kupangiwa. Ni aibu TFF kupangiwa. Sanga tupo pamoja.
Tunaelewana?
Ngwale mpo? Ni aibu bodi ya ligi kufanyaje? Kupangiwa. Lakini nchi hii tumeshazungumza muda mrefu sana. Nchi hii, nchi hii, nchi hii vilabu ni viwili. Nchi hii timu ni mbili. Leo Yanga wametupa tafsiri yale maneno ambayo kwa tunayasema, wamesema hawachezi mpaka matakwa yao yafanyaje?
Yakamilike.
Yakamilike. Kwa hiyo Yanga matakwa yao kama wanataka mtu fulani aondoke basi aondoke kweli. Yanga kama kwenye matakwa yao wamesema Karia aondoke, aondoke. Mguto aondoke, aondoke, ndio wao watafanyaje? Watacheza. Lakini jambo hili linawanyima haki ya msingi vilabu 14 vilobaki kwenye nchi yetu. Jambo hili la kuwa Yanga na Simba wao ndio wenye mamlaka wa mpira huu linaua mpira wetu wa Tanzania. Ni aibu. Nchi nzima, dunia nzima inasubiri hatima ya jambo moja.
Ni aibu?
Dunia nzima, nchi nzima wanasubiri jambo la hatima moja. Yaani watu wanasubiri dabi itachezwa lini. Na wenye dabi yao wamesema hawachezi mpaka matakwa yao yafanyaje? Yakamilike. Unajiuliza, je, kwenye matakwa yao wakisema shirikisho liondoke lote mpira ndio watacheza? Kuna mpira hapo? Tunakisia tu. Kwenye matakwa yao wakisema bodi nzima ivunjwe, kuna mpira hapo? Wewe kuna mpira?
Mpira hakuna.
Ni mambo ya hovyo. Yaani wakati tarehe 8 inafanyika, Simba wakasema nani meneja uwanja hatumtaki. Wamesema Simba hatufanyaje? Hatumtaki. Ikalekwa mizengwe mizengwe mpaka meneja akafanyaje? Akaondolewa. Leo upande wa pili, upande wetu wamekuja na matakwa yao, hawamtaki mwenyekiti wa bodi ya ligi. Na wamesema hawachezi mpaka afanyaje? Aondoke. Tuna shida kwenye mpira wetu. Kuna shida kubwa. Na mpira huwezi ukakua kwa sababu ya hivi vilabu. Hatuwezi tukaendelea kwa sababu ya nini? Ya hivi vilabu. Mamlaka inapangiwa na taasisi nyingine.
Hapa ndo tutaona nani ana nguvu kati ya Young Africans na bodi ya ligi. Dosa, mwenendo ambavyo unaendelea mpaka hivi sasa.
Mwenye nguvu kashajulikana, mwenye nguvu ni Yanga. Kashashinda hii vita.
Hii vita ya Young Africans.
Kashashinda. Hii vita Yanga kashafanyaje? Kashashinda. Na mimi niwaombe wote viongozi wa Yanga, niwaombe mashabiki wa Yanga, ule wimbo kwamba hatuchezi hatuchezi mwisho leo.
Ule wimbo
Hatuchezi, hatuchezi mwisho leo.
kwa nini Dossa?
Si kwa sababu tulikuwa tunaimba nyuma ya pazia. Leo tumekwenda kuimba mbele ya mamlaka. Maana yake ni nini? Ujumbe umeshafanyaje? Umeshawafikia. Kuna haja kuendelea kuimba? Mamlaka ya mpira Tanzania TFF imezidiwa nguvu na vilabu viwili.
Dossa, kwenye kile kikao leo hii alikuwepo mjumbe wa kamati Alex Ngai, lakini pia alikuwepo Arafat Haji na baadhi ya mbalimbali ya viongozi wa Young Africans. Engineer Hersi kwenye kikao cha leo hajatokea, lakini awali alionyesha ujumbe alishatuma kwamba barua ameiona, lakini kwamba akawajibu kwa herufi kubwa kwamba hawachezi. Viongozi wa leo huenda wamekuja kukamilisha kile ambacho alikiandika Engineer Hersi. Engineer Hersi hayupo Tanzania, inafahamika.
Na wamekwenda tu kukamilisha. Watu waliona kama ni mzaa. Watu waliona kama ni sinema, kama nani alivyosema wakacheze sinema zetu. Lakini leo wamekwenda kuhitimisha. Umemtaja Arafati makamu wa rais, umemtaja Alex Ngai mjumbe, lakini palikuwa na CEO wa klabu ndugu yangu Mtite,
Of course. Andre.
si ndio?
Sahi.
Sehemu yoyote anapokuwepo CEO ujue huo mkakati uko serious. Leo Yanga amekwenda kumaliza mzizi wa fitina, wamesema wacheze, lakini kutokucheza kwa Yanga mchezo wa dabi kuna wafanya vilabu 14 kutokuwa na thamani kwenye ligi yetu.
Kuto kucheza kwa Yanga mchezo wa dabi ya Kariakoo,
Kunalifanya shirikisho la soka Tanzania TFF na bodi ya ligi kutokuwa na thamani kwenye nchi hii.
thamani hiyo inakosekana kivipi?
Wanapangiwa. So mambo tuchezi mpaka matakwa yakamilike. Ndio, unajua Singano, wakati mwingine tunaweza tukawalaumu Yanga, wakati mwingine tunaweza tukawalaumu Simba, lakini pia kuna nyakati lazima tuamue kupiga risasi kwenye bodi ya ligi
Tuamue kupiga risasi kuilipua bodi ya ligi.
moja kwa moja. Unajua juzi wakati nasoma mitandao ya kijamii nikamsikia Karim Boimanda, afisa habari wa bodi,
Of course.
anasema haina haja ya viingilio, tiketi zenu mtakwenda kuzitumia tarehe 15. Yaani anamaanisha zile tiketi za tarehe 8, si ndio?
Of course.
Ndio mtakwenda kuzitumia tarehe 15. Unamwambia sisi tunaingia uwanjani kupitia mfumo wa kisasa wa N-card. Kuna mashabiki zaidi ya elfu kadhaa wameingia uwanjani
Wameshikana
unawaambiaje hawa mchezo ujao wataingia kupiga kadi hizo? Lakini unajiuliza Sanga, nchi inaingia kwenye kashfa. Nchi kupitia shirikisho la soka Tanzania wanashindwa kuhendo mchezo mmoja. Wanashindwa kuhendo mchezo mmoja. Unajiuliza nchi hii tunakuja kuhozi mashindano makubwa kama ya AFCON, tutaweza? Leo unajiuliza mambo ambayo yanafikirisha kabisa. Leo shirikisho la soka Tanzania TFF linakuja na taarifa nyingine, lakini taasisi ya jeshi la polisi linakuja na taarifa nyingine. Inawezekana mkama mmesahau watu wa Sanga, lakini jeshi la polisi kupitia kamanda maalum wa DA alikuja akasema hali ni shwari,
kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo,
hali ni shwari. Lakini shirikisho wakiambatana na bodi wanakuja kuambia Watanzania palikuwa na hali ya kutokuvunjika kwa amani.
kulinda usalama.
Wanakuja anatuambia kwamba palikuwa na hali ya nini? Ya rushwa. Bodi ya ligi inawezekana ikawa inatenda haki, lakini inawaogopa Yanga na Simba. Kwa sababu bodi ya ligi kama mmeshindwa kuhendo mchezo mmoja, mtawezaje kuhendo mashindano ya AFCON, mashindano ya Chani? Patakuja wageni wangapi kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika? Watu watatoka Europe watakuja kuangalia mashindano ya AFCON hapa. Inakuwaje nyie mliopewa dhamana ya kusimamia mpira mnashindwa kwa mchezo mmoja? Ni jambo la kufikirisha. Ndio maana nikasema tunafahamu ukubwa wa Yanga, tunafahamu na ukubwa wa Simba, lakini kuna namna bodi ya ligi wakishirikiana na TFF wana haki ya kujitafakari zaidi kwenye jambo hili.
Dossa, mpaka hivi sasa siku zimesalia chache sana kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Adhabu zinajulikana, usipoleta timu uwanjani adhabu zipo wazi. Na Ali Shabani Kamwe leo hii amehojiwa akasema kwamba tunajua nini kitatokea tusipoleta timu tarehe 15.
TFF ni waoga na bodi ya ligi ni waoga.
TFF
Ni waoga wakishirikiana na bodi ya ligi. Wao walishapanga mchezo ni tarehe 15, si ndio? Kulikuwa kuna haja gani ya kuwaita vikao Yanga?
Kulikuwa
Kulikuwa kuna haja gani ya kuomba Yanga wakae nao kikao?
angali walishapanga mchezo tarehe.
Mimi sioni mtu wa kukatwa alama 3 wala alama 15.
Waone Young Africans wakikatwa.
Sioni mtu wa kupewa ubingwa msimu huu. Sioni mtu wa kupewa ubingwa msimu huu. Kwa sababu TFF wao kama baba wa mpira, kama mama wa mpira, wameshawaambia watoto wao mechi tarehe 15. Maana yake ni nini? Wao kama wazee, kama walezi, walikuwa wakae kimya kusubiri tarehe 15. Kabla tarehe 15 unakwenda kuwaomba watu njoni tukae tutafute suluhu. Wale walioomba wamekataa tena. Unafikiri kuna nini hapo?
Bodi ya ligi wenyewe wanapanga mchezo tarehe angali wakiwa hawana uhakika wa mchezo.
Ndio maana nikasema bodi ya ligi kuna namna wanapaswa kujitafakari kwenye hili. Bodi ya ligi kuna namna watainajisi nchi yetu kwenye mambo ya mpira wa miguu. Wanashindwa kuliamua jambo dogo hili. TFF jambo hili, mechi moja. Rais anapambana, amehakikisha mpaka tunaleta AFCON Tanzania. Ni jambo dogo hilo.
Shindano ya CHAN.
Mashindano ya CHAN yanakuja. Shirikisho mnashindwa kuamua jambo dogo hili la dabi. Mtaweza? Atakuja Kameruni hapa, atakuja Senegali hapa, atakuja Misri, atakuja Morocco na mataifa mengine makubwa. Utaweza kuyahendo? Singano, mdogo wangu, bodi ya ligi haina nafasi, bodi ya ligi haina uwezo wala ubavu wa kuikata Yanga alama 15.
Nini taswira sasa ya kinachoendelea? Kama Simba watafika uwanjani tarehe 15 na maandalizi yote akafanyika, mashabiki wakaingia uwanjani, Simba akiwa anamsubiria Young Africans uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hapo ndo pabaya sasa. Hapo ndo pabaya. Na mimi nakwambia kwa kuwa Yanga leo wametii wito, wamekwenda na wamezungumza na makubaliano hawajafikiana kama barua inavyosema, si ndio? Kabla tarehe 15 bodi ya ligi itatoa taarifa ya mchezo kupelekwa mbele.
Tutegemee huu mchezo kupelekwa mbele?
Tutegemee hilo. Utacheza na nani? Sanga, Ngwale, mtacheza na nani? Busara alotakiwa kuitumia bodi ya ligi shirikisho ni kukaa kimya bila kuwaita Yanga.
Wasingewaita Young Africans.
Alafu wasubiri tarehe 15, si ndio? Yanga kama anafika au hakufika, kama hajafika ndio wampe alama 3 Simba.
Kwa
Mimi nadhani hakuna kingine kinachotokea mbele zaidi ya hizi kelele tu ambazo zipo hivi sasa.
hiyo mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 15 ni nafasi ndogo sana kuwepo.
Hautochezwa. Sababu ni ndogo tu, sababu TFF wameamua wenyewe kuwa wadogo. Mechi itachezwa Singano, niamini.
Hii ili kwenye ile ambalo linaendelea bodi ya ligi pamoja na Young Africans, kuna mmoja anatakiwa achukuliwe mbuzi wa kafara ama mmoja ama Young Africans awe ni fundisho kwa klabu ambazo zinafuata ligi kuu soka Tanzania bara kwenye hiki ambacho kinaendelea. Yaani Young Africans iwe fundisho kwenye hili.
Kitendo cha bodi ya ligi kuiandikia barua Yanga kuwaomba wakae kikao kimoja ni dhahiri shairi bodi ya ligi kashajitolea mbuzi wa kafara.
Bodi ya ligi
Kashajitolea kuwa yeye ndo mbuzi wa kafara. Sababu kuna watu waliamini bodi ya ligi haina shida. Lakini kama haina shida, kwa nini umewaalika watu ambao wanaonekana wana shida? Nani mwenye shida hapo?
Kwamba kuna kitu hakipo sawa.
Bodi ya ligi yeye mwenyewe ameamua kujitoa mbuzi wa kafara. Na kuna mambo yatatokea siku mbili hizi kabla tarehe 15.
Kuna mambo
Yatatokea siku mbili hizi kabla tarehe 15.
gani tunatarajia kuwaona bodi ya ligi na wao wakiibuka kutoa mstakabali wa kikao ambacho kimefanyika leo hii?
Watazungumza, lakini hawatazungumza kwa kusisitiza kwamba mechi ipo. Watasema tumefikia makubaliano ya pande mbili.
Bado promo zinaendelea mpaka hivi sasa.
Nani anafanya promo?
Azam TV wanaendelea
Ile ni editing tu. Ni editing tu. Lakini bodi ya ligi uhalisia mpaka hivi sasa
Azam wanajua kwamba mechi ya dabi ya Kariakoo ipo, angali awali mwanzo walikula hasara na wanaendelea kuifanya promotion hii game.
na wanaendelea kula hasara kwa mara ya pili. Na wanaendelea kula hasara kwa mara ya tatu Azam.
Ndio maana nikasema ligi yetu haitaki tena wadhamini. Kama ligi tumekubali inaendeshwa na vilabu viwili, wadhamini wa nini? Azam ameingia kwenye udhamini wa ligi kuwanusuru JKT, kuwanusuru Ihefu, kuwanusuru Namungo, lakini sio kuwanusuru Yanga na Simba. Yanga na Simba wanajiweza, kwa waachiwe wenyewe. Singano, hii ligi yetu ni ya timu hizi mbili, Yanga na mwenzake Simba. Na mimi nakwambia, sikiliza hii, kama mechi isipochezwa Simba naye atakuja nalo kwake,
Kwamba kama mechi ya tarehe 15 isipochezwa
Simba naye atakuja na matakwa yake.
Simba huenda akaibuka.
Taarifa wewe huna,
Taarifa zinasemaje Dossa?
taarifa wewe huna, taarifa za ndani nilizozipata, klabu ya Simba kupitia uongozi wao wameshafika kasi,
Zinasemaje taarifa kwamba klabu ya Simba
kupitia kwa viongozi wao wameshafika kasi kwenda kuweka,
kasi Simba ameenda kufuata nini?
wameenda kujihami mapema. Yaani mgogoro ambao unaendelea huku, wao Simba amekaa kimya, mimi ameona njia sahihi ya mimi kwenda wapi? Kasi. Kwa mimi ninavyokuambia, faili la Simba hivi sasa liko wapi? Liko kasi. Ndio maana unaona Simba hashawishiki na tarehe 15. Anaamini Yanga sipokuja nishapeleka kesi kasi, majibu yangu nitapata kutoka kasi.
Arafat Haji pamoja na Alex Ngai baada ya kikao kutamatika, wanachama wa Young Africans walikuwepo pale na kusisitiza kwamba hawachezi, waliibuka katika jengo la NSSF pale Ilala la makao makuu. Na baada ya kikao kutamatika, Alex Ngai pamoja na Arafat wakasema kwamba mliotuagiza tumeenda kuyatekeleza, kwamba hii mechi hatuchezi. Ni wazi wanachama kama wakina Kizinga, wakina Baraka Yanga, wakina Mwalimu Yanga, bado maneno yao wanasikilizwa na kina Arafat Haji.
Afande nilegezee kamba hiyo inaitwa. Unataka kunigombanisha nao familia, si ndio?
Baada ya kikao kumalizika walitoka na
Ngoja. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia hizi nguvu Yanga wanazozitumia kwamba hatuchezi ni kwa sababu akina Kizinga.
Kwa mujibu wa maneno yao kwamba mliotuagiza tumeenda kukifanikisha.
Kwa hiyo Alex Ngai ametumwa na Kizinga pamoja na Nasoro Yanga.
Kwa mujibu wa maneno yake.
Hii sio sawa. Nasoro kamtuma Alex Ngai, Kizinga. Sijui, sitaki kulizungumza sana hilo.
Kwamba tumewaagiza hii mechi hatuchezi. Na baada ya kutoka wenyewe wakasema kwamba tumeshatimiza yale ambayo umetuagiza, hii mechi hatuchezi kama wanachama. Hapo kuna nini ambacho kinaendelea Dossa katikati?
Ni timu ya wanachama. Hii ni timu ya wanachama na wanachama ndio wenye timu yao.
Wakina Baraka, wakina Kizinga.
Mbona unawataja hao? Wao ukiwazungumzia wanachama wa Yanga sio Baraka na Kizinga. Wanachama wa Yanga mimi nawajua. Wapo kina mzee wangu Mheshimiwa Mkuchika. Hao ndo wanachama. Lakini huwezi ukamtaja Baraka ukamtaja na Kizinga. Sawa?
Hakuna chani.
Baraka, Kizinga, wewe unataja kwenye wanachama. Au ni vibaraka. Wanachama mimi nawajua wenyewe ni mheshimiwa mzee Mkuchika.
Bana Dossa, kwa mujibu wa taarifa hapa nikisoma ni kwamba ili mchezo nambari 184 uchezwe, Young Africans wameandika matakwa manne ambayo matakwa hayo ni yanapaswa kutimizwa, ambalo matakwa la kwanza ni kwamba kamati ya masaa 72 yote ivunjwe. Alafu takwa la pili ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu ajiuzuru, lakini takwa la tatu ni kwamba katibu mkuu wa TFF ajiuzuru, lakini takwa la nne ni bodi ya ligi rasmi ibadili muundo na iwe chombo huru na sio ya TFF. Umeyaelewa matakwa manne ya Young Africans?
Katibu mkuu wa bodi ya ligi ajiuzuru. Katibu mkuu ni nani? Kidao. Kidao ni shabiki na ni mwanachama wa Simba Sport Club.
Takwa la kwanza.
Tako la kwanza. Na mwenyekiti wa bodi ya ligi ni nani?
Mzee wetu Mbuto.
Ni shabiki na ni mwanachama wa Simba Sport Club. Ingawa alikuwa na upande wa Coastal Union. Kwa hiyo Yanga matakwa yao Matakwa yao hawawahitaji watu wa Simba kwenye uongozi wa TFF na bodi ya ligi.
Takwa la Yanga matakwa yao manne ni kwamba
Hawawahitaji watu wa Simba kwenye uongozi wa TFF na bodi ya ligi.
Na takwa la jengine ni kamati ya masaa 72.
Inaongozwa na nani? Yule mzee, si ndio? Yule mzee ni Simba.
Yupi huyo? Mzee wetu au?
Jina lake limenitoka, lakini yule mzee mimi namjua ni Simba. Kwa hiyo Yanga anachotaka ni kuondolewa watu wa Simba.
Na takwa la mwisho ni kubadili mfumo ule ambao wameuweka pale.
Hapo kwenye kubadili mfumo, mfumo umewekwa na nani? Mfumo umewekwa na vilabu. Na kwenye hivyo vilabu sijajua kwamba Yanga alishiriki au hakushiriki, si ndio? Mimi nafikiri naloona mimi, Yanga hawawahitaji wale watu wa Simba kuwa kwenye uongozi wa bodi ya ligi.
Ni wazi Young Africans walichosema hawana imani na bodi ya ligi ndio hicho wanadhihirisha.
Ni kwa sababu bodi ya ligi ina utawala mkubwa ya wa mashabiki na wanachama wa Simba Sport Club.
Kwa staili hii dabi tunayo, hatuna Dossa.
Hatuna dabi, hatuna dabi, hatuna dabi, hatuna dabi.
Dabi ya Kariakoo kwa matakwa ya Young Africans. Ligi kuu soka Tanzania bara inahitajika kumalizika Juni 22 mwezi huu.
Mwaka huu haishi.
Ligi kuu soka Tanzania bara bingwa hakuna.
Mwaka huu haishi. Mwaka huu haishi.
Bingwa hakuna.
Nani atakayempa ubingwa mwenzake? Tumelelewa vibaya. Tumeaminishwa nchi hii mpira ni watu wawili wa Yanga na Simba. Na ndio maana mimi niliwahi kusema shida ya Yanga sio TFF. Shida ya Yanga sio bodi ya ligi. Shida ya Yanga ni wale watu waliokuwa kwenye bodi ya ligi ambao ni wanachama na mashabiki wa Simba Sport Club.
Sasa tulilizungumzia hili sana, tukalichakata sana. Dabi ya Kariakoo ni Jumapili ya tarehe 15. Young Africans dhidi ya Simba. Nani kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara? Mechi hiyo itaamua. Bwana, kama unataka kumalizia tumalizie mjadala.
Mechi hamna. Mechi hamna na bodi ya ligi haitosema kitu chochote. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Umemaliza?
Yanga na Simba wamelelewa hivi hivi na bodi ya ligi.
Umemaliza?
Nashukuru sana.
Shukrani.